Mimi unajua ya mambo haya. Haya mambo mimi sioni kama yako sawa. Mimi natamani kama vipi hivi niongee na Keito, bora apeleke barua tu kwa mzee Pele.
Hey. Oh, asante Mungu. Nilikuwa nasubiria kwa hamu. Kwanza ule mtaa tunaufunga siku hizi mbili, nampigia Lema, nampigia Sili, nampigia Nazai. Wewe sipati picha. Kwanza sare yangu 50,000. Watu wanaisubiria shughuli yangu kwa hamu. Unaolewa lini? Unaolewa lini? Unaolewa lini? Kwanza nyinyi mnataka kuja kuoa lini? Mi nijue shughuli yangu naipanga vipi kule nyumbani kwetu, kama mtaanza kuoa ama tunaanza hiyo shughuli yetu.
Ah, mi kuoa bado. Hapo mimi nilikuwa napiga mahesabu kwamba naenda kuchukua mke ambaye naweza tukakaa tukatengeneza maisha, lakini sasa naona ume mwenzangu bado nawaza shughuli zaidi kuliko kujenga maisha.
Ah, ah. Sasa kwani shughuli ni shida gani?
Bado kuoa nipo bado. Kwa akili yako ikiwa sawa sawa, na ila kwa sasa hivi bado.
Ah.
Haiwezekani tu mimi nikwambie swala la barua wewe uanze kunipangia shughuli nafunga mtaa, sio namwalika nani namwalika nani, hilo jambo la kualikana hilo. Bado kukaa sasa, mwanaume wangu tunaenda tunaoana sasa, hapa mipango yetu iwe hivi iwe hivi iwe hivi, wewe unaanza kunipangia mimi mambo ya shughuli. Bado kwanza akili yako ikitengamaa tutaoana.
Ah.
We shetani kweli, we shetani kweli.